Naomba tuanzie hapa kitabu cha Hesabu sura ya 12 mstari wa 6. Biblia inasema kisha akawaambia, okay, tuanzie mstari wa 5. Bwana akashuka katika nguzo ya wingu akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Haruni na Miriam, nao wakatoka nje wote wawili. Kisha akawaambia, sikilizeni basi maneno yangu, akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Sivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote. Kwake nitanena naye, nitanena mdomo kwa mdomo, maana waziwazi, wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona. Mbona basi ninyi hamkuogopa kumnenea mtumishi wangu huyo Musa? Hasira za Bwana zikawaka juu yao, naye akaenda zake. Kisha hilo wingu likaondoka kutoka pale juu ya hema, na tazama, Miriam akawa mwenye ukoma mweupe kama theluji. Haruni akamwangalia Miriam, na tazama, yu mwenye ukoma. Kisha Haruni akamwambia Musa, E Bwana wangu, nakusihi sana, usituwekee dhambi juu yetu, kwa kuwa tumefanya upumbavu na kufanya dhambi. Nakusihi usiwe kama mmoja aliyekufa, ambaye nyama ya mwili wake nusu imelika hapo atokapo tumbo la mama yake. Musa akamlilia Bwana akasema, mpoze e Mungu, nakusihi sana. Bwana akamwambia Musa, je, baba yake angelimtemea mate usoni, angaliona aibu muda wa siku 7? Na afungwe nje ya kambi muda wa siku 7, kisha baada ya hayo ataletwa ndani tena. Basi Miriamu alifungwa nje ya kambi muda wa siku 7, wala watu hawakusafiri hata Miriamu alipoletwa ndani tena. Baada ya hayo watu wakasafiri kutoka Haselothi, wakapanda kambi katika nyika ya Parani. Kuna kitu cha ajabu sana ambacho kinaonekana hapa. Naomba uangalie. Hiki kitu ni cha ajabu sana. Anasema wakafungwa kwa siku ngapi? Ngapi? Kwa siku 7. Hizo siku 7 ambazo alikuwa amefungwa, alikuwa unajua Musa alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Na Biblia inasema Mungu akamwambia akasema, akiwepo nabii katika taifa, Mungu atasema naye kwa njia ya ndoto na njia ya maono. Alafu Mungu anasema kwa habari ya mtumishi wangu Musa, ninasema naye moja kwa moja. Anasema sasa, kwa nini ninyi mliinuka kumchallenge mtumishi wangu? Anasema kwa sababu hiyo basi mnapigwa na ukoma. Unaona nani, Miriam anapata ukoma na anasimamisha safari kwa siku 7 ya wana wa Israeli. Mtumishi wa Mungu anaposema hupaswi kumshambulia kwa sababu hajaendana na interest zako, hajaendana na yale unayoyataka, basi ndio unamuona kwamba amekuwa mbaya na amekuwa adui. Hapana, watumishi wa Mungu hawawezi kuwa maadui wa taifa tu. Jana watu nimetoka hapa kuombea, wengine wakakata cha Chadema wanakuambia mtumishi wa Mungu aungana na Chadema rasmi. Wengine nimeweka cha CCM, nilikuwa naombea CCM, wanakuambia mtumishi wa Mungu aungana na CCM rasmi. Hapana, hapana, hapana. Mimi sina chama cha siasa. So lazima ifike mahali ambapo point isema okay, tunaona Mungu ameamua kusema na taifa kupitia vinywa vya manabii. Taifa likubali kusikiliza shauri la Bwana kutoka kwenye vinywa vya watumishi wake. Hiyo itakuwa ni baraka. Na jana nilitoa rai yangu nikasema ni vyema sana manabii ambao wametabiri vitu na vikatokea waitwe, manabii waitwe, waulizwe tufanyaje ili taifa liwe salama. Yaani tena waitwe kwa heshima, ulizwe ili taifa liwe salama, tufanyaje? Mimi ambacho nataka niwaambie ni watu wa Mungu, sitaki nikufiche. Nataka nikuhakikishie kwamba Mungu amekasirika juu yetu. Mbingu imetununia. Mungu hayafurahii. Hivi ni kitu gani ambacho Mungu akilitazama taifa letu atajivunia? Mungu yeye hajivunia amani ya watu, anajivunia kinachofanyika katikati ya amani. Kwa sababu ni katikati ya amani Mungu alikuwa akiwatunza wana wa Israeli, wanaasi tena. Sasa mimi swali ambalo nitakuuliza mtoto wa Mungu, ni kitu gani ambacho taifa la Tanzania tutajivunia kwamba tumefanya kwa ajili ya Mungu wetu? Mimi ninaomba taifa liamke.